Kwanza tumtangulize Mwenyezi Mungu kwa kutupatia pumzi, tupo salama. Mchezo uliopita tumepoteza. Kwa hizi siku chache tulizopata tumefanya mazoezi, tumejiandaa na mchezo wa kesho na KMC. Mechi itakuwa ngumu, waga wanatupa upinzani mkubwa, lakini tumejiandaa kwa ajili ya kupata matokeo mazuri.
Doto, hamjawa na matokeo mazuri mkiwa nafasi mnamaliza chini kwenye alama 10 na nafasi ya 12. Changamoto imetokea wapi na namna ambavyo tunaenda kwenye mwisho mwa raundi takriban mchezo wa 9 ambao mmecheza, nini mnakiona cha tofauti kwa msimu huu?
Kwanza inabidi tukubali kwamba ligi ni ngumu na pressure inazidi kuwa kubwa. Tunajiandaa kwa ajili ya matokeo mazuri. Hayo mengine ni Mungu tu, lakini tunajiandaa kwa ajili ya kupata matokeo mazuri.
Unaambia nini mashabiki wa Prison kuelekea mchezo wa kesho?
Wasichoke kushirikiana na sisi, bado tupo pamoja nao na tutafanya vizuri kwa ajili yao. Mara nyingi tunaongelea positive. Kupoteza hatupangi, hatufanyi makusudi kupoteza. Kwa hiyo tunaelekezana jinsi gani nini ya kufanya. Kupoteza ni bahati mbaya tu, lakini waga tunaongea kuhusu kupata matokeo mazuri.
Kuna muda mnakaa mnalaumiana wenyewe kwamba tuone msababisha hili kosa hili na hili.
Hapana, huwa tunarekebishana, sio kulaumiana. Ndio.
Sawa. Sasa msemaji jana alitoa kama kuna kauli imerudi, kauli mpya, pira gwaride, pira ambalo mlizoea kwa muda mrefu. Je, tutarajie kuona bana baada ya kuwa mpata maelekezo kidogo ya hapa na pale?
Ya, tutaonyesha kupitia maelekezo ya walimu wetu, tutafanya vizuri. Tutaonyesha. Ndio.